Wakili, karibu sana.
Asante.
Tutakuwa ukitueleza kuhusu haki zetu kama waajiriwa, kwa sababu mara nyingi kuna haki ambazo zinakiukwa, watu wasijue wafanye nini.
Naam.
Tutakuwa ukitueleza hayo muda usio kwa mrefu, lakini tuangazie taarifa nyingine mtazamaji, ambapo mzozo wa umiliki wa biashara za vyoo vya umma jijini Nairobi unazidi kutokota.
Asante, shukran.
Mapema leo jaribio la polisi kuyatimua makundi yanayoendesha biashara hizo lilitibuka. Moja lipo kundi linalodai kuwa kwenye biashara hiyo kwa takriban miaka 10, nalo kundi jingine linadai kupewa ruhusa ya kuendesha biashara hizo na gavana wa Nairobi Mike Sonko.
Katika mojawapo ya vyoo vya umma jijini Nairobi, shughuli zinaendelea, wateja wapo kwa wingi. Lakini alfajiri ya Jumatano kulizuka vurumai lililotishia kabisa huduma hizi za msalani jijini Nairobi. Maafisa wa polisi walifika katika mojawapo ya choo cha umma na kuwataka wahudumu waondoke kutokana na agizo la mahakama.
Lakini leo asubuhi kuna watu wamekuja wakasema wale walikuwa mbeleni ni mtu binafsi anaitwa Makali ako na choo 8 huku CBD. Akakuja akasema anataka kurudisha hii choo yake, sio ya county tena na sio yetu. Sisi na sisi tukaita maskari wakakuja wakatolewa. Na hakukuwa na vita yoyote, ni venye sisi tulisema kama nikajua atakuja atutoe atatutoa. Na yeye akatolewa na tukaendelea na kazi kama kila siku.
Yapo makundi mengi yanayozozania umiliki wa biashara za vyoo vya jiji. Kundi moja linadai kuwepo kwenye biashara hizi kwa zaidi ya miaka 18, nalo kundi jingine likidai kupewa ruhusa na serikali ya kaunti ya Nairobi. Kinaya ni kwamba makundi yote yanadai kulipa kodi kwa serikali ya kaunti. Ingawa habari za awali ziliashiria kwamba ni serikali ya kaunti ndio ilikuwa imevitoa vyoo hivyo, kulizuka taarifa kinzani kwamba ni makundi mawili ndio yalikuwa yakizozania vyoo hivyo.
One single person, a company, which I don't know whether it's good to name it, having operated 6 public toilets in the CBD. Now, well, they are the same people who came with that court order in the morning. A court order that was given in 206. I didn't know how it would be enforced. And he mobilized the whole police force to come and enforce it here. But thank God, God is our God and the governor on our side.
Hata hivyo, pendekezo la kufanya huduma za msalani kwa bila ya malipo yote linazidi kupingwa.
Wakati kutoka 60 ilikuwa likiingia hapa yalikuwa kanzo wakati huo. Na wakati huo mavi ilikuwa inatoka mpaka huko nje. Sasa kama wakati hawa wako hapa choo ni safi, hata ukilipa shilingi 10 sio shinda, maana choo iko sawa. Kwa hivyo inatusaidia sana.
Kama saa hii tukisema hii choo inaingiaga watu kama 5000 na wanalipa. Ikiwa ni bure wataingia times 4. Au ni watu 20,000. Kuongea ukweli hizi choo hakuna vile utamani. Kama sisi inatushidanga sababu watu wanapata saa hii ukiingia watu unapata wamepanga laini wanagojea hivi. Kama saa hii wakati wa baridi. Sasa wakimultiply by 4 choo zitakuwa chafu, watu watafanyia makosa huko. Kwa hivyo sisi hatuoni venye hiyo kitu inawezekana.
Vipo vyoo vya umma 68 jijini Nairobi. Hata hivyo, mzozo upo tu kwenye usimamizi wa vyoo 17. Shadrack Miti, KTN News.
Swala nyeti hilo. Shule ya sekondari ya Aquinas imefungwa mara moja. Hii ni baada ya msukosuko kuibuka miongoni mwa wanafunzi shuleni humo waliokuwa wakidai kile walichokitaja kuwa haki miongoni mwa wenzao saba waliokuwa wakizuiwa katika kituo cha polisi cha Buruburu kwa madai ya kutaka kuchoma shule. Haya yanajiri huku naibu mwalimu mkuu wa shule ya wavulana ya Kirimara mjini Karatina akiendelea kuguza majeraha baada ya kushambuliwa na wanafunzi waliokuwa wakizua rabsha.
Hali ya mshike mshike ilishamiri shule ya wavulana ya Aquinas jijini Nairobi. Wazazi waliokuwa wamepokea jumbe za kuwachukua wanao kutokana na ukosefu wa usalama shuleni humo wakimiminika kila dakika kujua yaliyokuwa yakijiri.
Nimefika hapa 1 hour ago na tulitumiwa message tukuje tuchukue watoto because there is something funny ambayo inataka ku happen hapa. Na nilipofika yenyewe nilipata watoto hapa wameleta rapture kidogo.
Inadaiwa kwamba usimamizi wa shule hiyo ulilazimika kuwaita maafisa wa usalama baada ya kuibuka kwamba wanafunzi hao walikuwa na njama ya kuteketeza mabweni wakitaka kuachiliwa kwa wenzao saba waliokuwa wametiwa mbaroni Jumapili kwa madai ya kuwa chanzo cha rabsha iliyoshuhudiwa shuleni siku hiyo na hata kusababisha maafisa wa polisi kutumia vitoa machozi.
Walituambia kwa SMS ya kwamba wale watoto ambao wamekamatwa, wazazi wao wamefahamishwa, na kwa sababu mimi sikufahamishwa, ilionekana mbali ya kwamba mtoto wangu hakuwa mmoja wao.
Muda sio muda, wanafunzi hao washukiwa wakawasili kutoka mahakama ya Makadara iliyoachilia huru kwa msingi kwamba hawakuwa na kesi ya kujibu kutokana na ukosefu wa ushahidi thabiti, japo uchunguzi ulikuwa unaendelea.
Ni dom ilikuwa imefungwa na unknown padlock. So ile commotion watu wamengoja ifunguliwe. Sasa polisi wameingia nadhani tunataka kustrike. Sasa wameingia, dom ikafunguliwa, wakaanza kutufukuza dom ndani. Sasa kutufukuza ni ile sasa wakarusha tear gas. Sasa watu wakanini, watu wakakasirika. Ndo wakaanza kuvunja madirisha, wengine wanavunja dirisha. Polisi wakarusha tear gas. Tear gas tatu. Wakarusha tear gas tatu. Moja ndio ikashika mattress.
Shule hiyo sasa imefungwa rasmi. Usimamizi wa shule hata hivyo umekwepa kuzungumza nasi. Tukio sawia na hilo likishuhudiwa katika kaunti ya Nyeri ambako shule ya sekondari ya Kirimara imefungwa kutokana na msukosuko miongoni mwa wanafunzi. Kwa mujibu wa mwalimu mmoja aliyekuwa katika shule hiyo, rabsha iliibuka miongoni mwa wanafunzi Jumatatu hii, naibu mwalimu mkuu aliyejaribu kutuliza vurugu hizo akijipata na majeraha kabla ya kupelekwa katika kituo cha matibabu cha Karatina.
We are telling the Minister of Education plus the parents first to apologize to the teachers.
Cecily Wakesho, KTN News.
Naam, turejee hapa studioni sasa tuingie katika mjadala wetu. Tuko naye wakili George Kithi. Shukran sana kwa kuwa nasi.
Asante.
Kwanza kabisa, ili nitambuliwe kuwa mfanyakazi au mwajiriwa, ni nastahili kuwa nimezingatia vigezo gani au ni nini ambacho kinastahili kuzingatiwa ili nijitambulishe ama nitambuliwe kuwa mwajiriwa?
Na kwanza ni lazima mfanyikazi au anapeana huduma kwa mwajiri, kisha mwajiri kuna ajira ambayo yomlipa yule mfanyikazi, ndo ikawa kwamba ni uhusiano wa mfanyikazi na mwajiri. Hususan ni kwamba mmoja anapeana huduma zake na mwingine anafidia huduma hiyo kwa ajira.
Kwa hivyo ni lazima tuwe tumetia mkataba saini, mkataba wa maelewano.
La hasha.
Naam.
Mkataba wa utendakazi unaweza kuwa umeandikwa na pia kwa stakabadhi yoyote ile, na pia unaweza kuwa ni mkataba wa makubaliano kwa maongeo. Kwa hivyo kuna oral na written. Ule wa makubaliano wa maongeo unakubalika kama vile ule ulioandikwa.
Naam.
Iwapo makubaliano haya yatakuwepo, bora tu kuna ajira na huduma na uhusiano unatambulika wa kuwa wa mwajiri na mwajiriwa.
Naam. Na kwa hivyo ili nizingatiwe au ili nifaidike kupitia sheria ambazo zinanikinga dhidi ya kudhulumiwa kazini, mimi kama mwajiriwa ama yule mwajiri wangu, lazima niwe nimeajiriwa kipindi kirefu au kipindi kifupi au niwe ni yule wa kibarua ili niweze kufaidika kupitia zile haki ambazo zimetengwa?
La hasha. Sheria ya uajiri inamtunza na kummiliki mfanyikazi yoyote aliyeajiriwa, ikiwa ni kipindi kifupi ama kipindi kirefu, haki ni zile zile. Kwa hivyo hakuna haki ambazo zinadunishwa kupitia kwa sheria kwa mwenye kuajiriwa kwa kipindi kifupi wala mwenye kuajiriwa kwa kipindi kirefu. Hususan ni kwamba mtu yeyote aliajiriwa na haki sawia. Kwa hivyo mtu yeyote akiajiriwa aidha kwa kazi ya afisi na kazi yoyote ambayo hifadhi yake ni ajira mwishowe, ni kwamba sheria inamlinda.
Kwa hivyo tunapozungumza kuhusu hizi haki, ni haki za aina gani?
Na kwanza ni kwamba ajira lazima ilipwe kwa huduma zilizopewa. Kwa hivyo kama kuna ajira imekubalika, ajira zikawa za siku, kuna ajira za wiki, kuna ajira za mwezi, hata mara nyingine zikawa ajira za kipindi kwa sababu ya mkataba uliokubaliwa baina ya mfanyikazi na mwajiri, basi ajira hiyo lazima ilipwe. Pili ni kwamba katika mazingira ya utendakazi lazima mazingira mwafaka ya utendakazi huo. Kwa mfano ukapata kwamba kuna kazi zingine zina hatari fulani, kuhatarisha afya ya mfanyikazi. Mara nyingine ikawa kuna aina fulani ya nguo rasmi ama nguo za kinga ambazo mfanyikazi ni lazima atapewa na kuhifadhiwa na mwajiri. Pia ikawa kwamba mazingira hayo lazima yawe na vifaa ambavyo vinamfanya mtendakazi kutenda kazi yake katika hali ya afya.
Isiwe mazingira ambayo inahatarisha afya yake. Kwa hivyo kama mazingira yako tofauti, kwa mfano mwenye kufanya kutenda kazi ama kufanya kazi katika hifadhi ya wafu ni tofauti na askari ambaye analinda lango, ni tofauti na mwalimu, ni tofauti na daktari, ni tofauti na watu wengine wale. Kwa hivyo mtu yeyote ambaye anafanya kazi popote pale, bora kuna uajiri, uhusiano katika mwajiri na mwajiriwa, lazima apewe mazingira mwafaka ambayo hayatamhatarisha maisha yake.
Na ili niweze kupata haki hizi, kwa sababu umetueleza si lazima iwapo wewe ni mwajiriwa kuwa umetia saini mkataba wowote. Je, naweza kudai haki hizi wakati ambapo hatujasainiana, hatujaweka saini mahala popote kwamba lazima uzingatie matakwa kama haya? Naweza kudai vipi haki kama hizo?
Tathmini kwanza ni kwamba wakati wa ajira ambazo ni zaidi ya miezi 3 lazima ziwe zimeandikwa chini. Iwapo hazijaandikishwa, basi ni jukumu la mwenye kuajiri, ule mwajiri wa mfanyakazi, kupeana stakabadhi hizo. Kwa hivyo baada ya miezi 3 lazima uajiri huo uwe umeandikishwa. Na iwapo haujaandikishwa, basi sheria kuhusu uajiri unamiliki uhusiano huo. Kwa hivyo mkataba huo tathmini yake ni kwamba utakuwa ndani ya vigezo vya sheria vya uajiri. Tuseme hivi kwamba sheria ya uajiri inapeana haki za mfanyikazi, vile vile inamlinda mwajiri. Lakini sheria hiyo inaweza tu kuondolewa iwapo kuna vigezo ambavyo ni bora zaidi vinavyoweza kuwekwa katika mkataba. Kwa hivyo kama kuna mkataba wa mwajiri na mwajiriwa ulioandikwa, basi huo mkataba ndio utakaofuatwa. Iwapo mkataba huo haujaandikwa, basi moja kwa moja ashiria wakati kutakuwa na mtafaruku ama kukosana ama kujaribu kuangalia mazingira na hali ya kazi, itabidi tufuate sheria inavyosema.
Na wakati kama huo, wakati ambapo hamjatia saini chochote, hamjaingia katika maelewano ambayo yametiwa saini na haki zangu zikiukwe, naweza kuchukua hatua zipi?
Na mara nyingi uhusiano kati ya mwajiri na mwajiriwa si uhusiano sawia. Kwa hivyo mmoja ako na nguvu kushinda mwingine. Hususan ni kwamba mwajiri, kwa sababu yeye ndio hupeana hela, ile fidia ya utendakazi na huduma inayopeanwa na mwajiriwa, ndiye mwenye nguvu zaidi. Utapata kwa hivyo sheria lazima inamkinga yule ambaye ni hafifu katika uhusiano huo, yani mwajiriwa. Kwa hivyo ikiwa kuna ile sintofahamu baina ya mfanyikazi na mwajiri, ni kwamba mwajiriwa akiwa ni hafifu kumchukulia hatua yule mtu aliyemwajiri ama kampuni iliyomwajiri kuna ugumu, kwa sababu moja kwa moja uhusiano huwa unasambaratika. Na hapo hapo hatua inaweza kuchukuliwa dhidi ya ama sababu zinaweza kutafutwa dhidi ya mwajiriwa kufutwa kazi. Lakini sheria tathmini yake na uhalali wake ni kwamba unaweza kumchukulia hatua mwajiri wako hata kama bado uko kazini. Mazingira hayo ya kwamba sheria inatathmini kwamba hata kama umechukua hatua hizo, kwa mfano kutafuta fidia yako sababu umeumia ukiwa kazini, si ni marufuku kwamba ufutwe kazi kwa sababu hiyo hiyo kwamba umechukua hatua hiyo. Na mara nyingine pia ikawa kwamba ni mtu kutafuta ile fidia yake kuongezwa kwa sababu labda iko chini ama kiwango cha chini, ama hajaongezwa mshahara kwa muda mrefu, ile ndio ikawa ni fidia kwa utendakazi wake. Kama mazingira ya kazi yamekuwa magumu. Kwa mfano unaweza kuwa kuna kemikali pale ambazo zina mudhuru. Kwa hivyo huwa ndo mambo ambayo anaweza kuyachukulia hatua, lakini ni marufuku kwa mwajiri kudhalilisha ama kumfuta kazi eti kwa sababu amejaribu kufuatilia haki zake.
Na bado katika hili swala tuangalie mazingira ya utendakazi. Tuseme nimejeruhiwa pale kazini na mimi si yule mwajiriwa ambaye ni wa kudumu wa kipindi kirefu. Kuna uwezekano wa yule mwajiri wangu kunikana, aseme labda mimi si mfanyakazi katika kampuni yake, au aseme kwamba hatukuandikiana na wewe mahala popote kwamba mambo kama haya nitayazingatia.
Hilo hufanyika, hilo hufanyika. Lakini tukumbuke kwamba ajali inapotokea kazini ni kwamba kuna ushahidi mwingi sana kwamba mtu huyu alikuwa akifanya kazi. Kwanza analipwa ajira namna gani? Pili ni kwamba Lazima kuwe kuna watu wanaofahamu kwamba anafanya kazi hapo. Kwa mfano, kuna wafanyikazi wenza, kuna stakabadhi ambazo hutia sahihi, kwa mfano katika lango wakati anaingia katika kazi. Zile ikawa ni stakabadhi ambazo sheria inasema ratiba ya watendakazi ama wafanyikazi huwa inawekwa na mwajiri, na lazima ikiitishwa aipeane, na akikosa kuipeana huwa ni uhalifu. Kwa hivyo anaweza kuchukua hatua tofauti za uhalifu ikiwa hataweka rekodi za wafanyikazi wake. Kwa hivyo ni rahisi sana kutambua wafanyikazi. Mara nyingine pia wafanyikazi hudanganya, hulaghai kwamba waliumia kazini ilhali waliumia nje ya kazi. Kwa mfano utapata wale wanaochuna majani, wanaochuna mimea fulani, ikawa yuko nje kisha akaumia, kisha akasema kwamba alikuwa kazini. Lakini mtu akiumia akiwa kazini anaweza lipwa fidia. Kwanza kuna mikakati tofauti ambayo huwekwa kwa vile atakavyofidiwa wakati ameumia kazini. Mara nyingine ni mtu ameumwa na nyoka akiwa kazini, mara nyingine vifaa vya kazi vikamdhuru. Kwa hivyo mazingira yakawa tofauti na vile mtu anavyoumia pia ni tofauti ama anavyohasiriwa akiwa kazini. Lakini ni kweli kwamba sheria inalinda mtu yeyote ambaye yuko kazini, na lazima ama mwafaka kwa upande wa mwajiri kuhakikisha kwamba mwajiriwa ako salama.
Kwa hivyo wakati ambapo natafuta ajira, ni lipi la muhimu ambalo nastahili kulizingatia? Kwa sababu kuna watu wengine ambao wanatafuta ajira kisha unaelezwa kwamba utakuwa katika kipindi fulani kabla ya wewe kuhalalishwa au kuchukua mwajiriwa wa kipindi kirefu, unapewa labda miezi 3 au miezi 6. Ni muda gani ambao unastahili? Umetutajia miezi 3.
Naam.
Na kwa hivyo nilikuwa nikikuuliza nini?
Naam, kwamba mtu kama anangoja.
Naam, vitu gani, vigezo gani ambavyo unastahili kuzingatia wakati wa kutafuta ajira?
Kwanza nadhani wakati unatafuta kazi una unyonge. Kubaliane kwamba wewe ndio mnyonge kwa sababu unatafuta kazi ili upate fidia, mapato, kujilisha, kutunza familia yako. Ukisikia mtu atafuta kazi ama hakuna ajira nchini ni kwa sababu watu hawajaajiriwa. Na wale watu wanaotafuta ajira ni kwa sababu wao wana uhafifu. Mwenye mali, mwenye kuajiri ndiye ambaye ana pesa za rasilimali, na ni kwamba upeane huduma ili pesa zipatikane ama umuongezee rasilimali yake na faida zake. Sasa ule uhusiano kwamba mnyonge ni mwajiriwa. Kwa hivyo ukienda pale huwa mara nyingine ule usemi zina ugumu, lakini kuna vitu vigezo fulani lazima uviangalie. Kwa mfano kwanza, upewe stakabadhi. Stakabadhi hiyo iwe kuna yale mafanikio katika stakabadhi ambayo tunaita benefits. Kwa mfano mambo ya kulipwa bima ambayo itakushughulikia kazini, mshahara lazima uwe umeelezwa kiwaziwazi, mshahara ambao ni kabla kukatwa kodi ama kodi za serikali na ile ambayo utapewa ukichukua ukipeleka ita nyumbani, pesa ambazo zitakufidia wakati pale unapoishi ambao ni house allowance, lazima pia uweze kulisema moja kwa moja liweze kukubalika. Pia kama kuna kazi yako ni usafiri, kwa mfano wale watu ambao wanapewa bidhaa kwa kuuza nje kule, ambao wanafanya sales ama marketing, yani kuuza bidhaa za kampuni, basi wale ni lazima ueleze ni mazingira gani utakaonao. Kwa mfano utapewa gari, utapewa fidia za mafuta ya gari na vitu kama hivyo. Mara nyingine pia kazi zingine ni lazima uwe na karatasi za kukutambulisha kufanya kazi hiyo, zinaitwa certificates. Zingine ni kuhusu afya, health certificates, zingine ni kazi yako. Kwa mfano wewe ni daktari ama ni muuguzi fulani ama ni wakili, lazima upewe stakabadhi za kazini ambao kila mwaka unakata. Je, zile zinalipwa na wewe ama ni fidia ambayo utapewa na mfanyikazi? Kwa hivyo mazingira lazima uyaelewe, uchukue muda wako kuelewa. Ukipewa karatasi yoyote ya utendakazi ambao ni mkataba, utafute wakati wa kusoma Na kueleza na kutafuta maoni. Mara nyingine unaweza tafuta hata wakili akuelezee, ili mradi uweze kuelewa mazingira hayo ni gani, kwa sababu ukiyakubali sasa ikawa kwamba wakati wa mtafaruku wowote kila mtu atakuja kutafuta mkataba huo ulikuwa wasema nini.
Na taratibu za kuchukua hatua ni zipi? Naanzia wapi? Naenda wapi wakati haki hizo zinakiukwa?
Nadhani inategemea ni ukiukaji gani ambao umefanyika katika mkataba huo wa utendakazi. Kumbuka mkataba, wakati mtu anatenda kazi, mkataba lazima uwepo, aidha umeandikwa ama hujaandikwa. Lakini la muhimu ni kwamba kwanza, kwa wale ambao wanadhani kwamba kutafuta wakili ama kwenda kotini kutakuwa na labda gharama kubwa, unaweza kimbia katika afisi za leba. Afisi za leba kuna uchunguzi utafanywa kama kuna uhalifu wote umetendeka. Pili ni kwamba pia fidia, kuna ile hali ya kushurutisha mtu kulipa fidia, lakini wao hawana mamlaka ya kukulipa fidia iwapo umedhulumika, tukaita damages. Lazima upitie kotini. Iwapo umeumia kazini kwa mfano, unaweza kulipwa fidia, lakini kuna kulipwa fidia kwa upande wa bima, kisha ukarudi kotini pia na kutafuta fidia hiyo hiyo ambapo kiwango chake kiko juu zaidi. Kwa hivyo hapo ni lazima pia mtu ama mfanyikazi aelewe mazingira ambayo yupo, ili mradi kwamba asidhulumike.
Naam, na tunatumai kwamba wale wanaotafuta ajira wamepata kuelewa kile ambacho wanastahili kuzingatia. Shukran sana wakili.
Asante.
Kila siku ya Jumatano utakuwa naye wakili George Kithi hapa studioni kukuarifu na unachohitaji kujua kuhusu sheria na haki zako katika jamii. Shukran sana kwa muda wako katika kipindi hiki.
Shukran.
Sina la ziada mtazamaji, nimekuwa wako Zubeida, mtangazaji kwa lugha ya ishara amekuwa ni Meresha Owiti. Tukutane kesho panapo majaliwa. Usiku mwema.